Kabisa bila unafiki. Anasema miradi ya maji hapa haiendi, kwamba kuna bilioni za serikali zimetolewa hapa. Hapa palikuwa na mradi wa bilioni 1.7. Serikali tumetoa fedha kutoka kwa walipa kodi maskini wa Tanzania kwamba tunawapelekea raia wakapate maji. Akapewa huyo contractor. Ninaambiwa jina anaitwa sijui nani nani. Fare nini? Fara nani? Anaitwa Farik Contractors. Mradi huo wananchi hawa hawajapata fedha, hawajapata maji. Kwa sababu mkataba wetu na yeye ilikuwa akimaliza wananchi wapate maji na yeye apate pesa. Maji hayapo, na ninasikia mradi ukachomwa kabla hata haujakamilika. Sola zaidi ya 150, 170 zikaungua. Vyombo vya dola vipo, PCCB ipo, polisi wapo, wala sijamsikia amepelekwa mahakamani au ameshapelekwa mahakamani mtu yoyote aliyechoma. Waliochoma wameshapelekwa mahakamani au kuna upelelezi bado unaendelea? Sasa wawe wameshapelekwa mahakamani au wanapeleleza, nataka sasa hivi kazi kuanzia leo muanze kuwachunguza wote na kuwapeleka mahakamani. Lakini hata miradi yenyewe ni ya ovyo ovyo tu. Amepewa miradi ya zaidi ya bilioni karibu 20. Nkasi ni huyo huyo, Kalambo ni huyo huyo. Sasa nataka pale wizara yako Profesa, waliokuwa wanahusika kumpa huyu mradi nao washikwe, wahusishwe kwenye matatizo haya, kwa sababu hiyo ni connection. Kuna connection kati ya wilaya na kuna connection na wizara ya maji. Wewe bahati nzuri hukuwepo, wewe ni mpya sana baba. Nataka watafutwe wale. Mimi ndio jukumu langu. Sikuchaguliwa kwa ajili ya kuonekana sura nzuri. Si ajabu hata mke wangu ananiona sura yangu mbaya. Lakini nataka tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania. RPC huko hapa wa mkoa wa Rukwa, anza kushughulikia hili. Mtu wa PCCB yuko wapi? Njoo nieleze hili limefika wapi. Lazima tufike mahali wananchi hawa wadogo wadogo wasidhulumiwe. Hela imetolewa na serikali, halafu mtu anakwenda wanachoma hii miradi mingine haimaliziki. Imefika wapi hiyo miradi?
Naam,
Hiyo ya uchomaji kwanza
hili la uchomaji Mheshimiwa Rais limetokea hivi karibuni. Kwa hiyo na mkuu
limetokea lini?
ni miezi miwili iliyopita
Kwa hiyo miezi miwili umechukua hatua gani?
tulishaanzisha uchunguzi Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnachunguza tu mpaka miezi miwili, mpaka miezi mingapi nikupe ndio utamaliza uchunguzi?
Hapana, muda sio mrefu itakamilika Mheshimiwa Rais.
Muda sio mrefu, mpaka lini?
Nadhani mwezi wa 11 itakuwa imekamilika Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasubiri tu hawa watu hawapati maji mazuri, wanasubiri uchunguzi wako.
Hapana, itakamilika Mheshimiwa Rais.
Maana yake nini? RPC, njoo ueleze hapo. Unajua tunataka tuambizane ukweli. Hao waliochoma mmeshawapata. Nenda ukaeleza hapo pale RPC. Jamani, mnihurumie sana, lakini lazima nifanye haya. Yanaleta uchungu sana. Hao waliohusika kuchoma wameshashikwa.
Mheshimiwa Rais, tayari tumemaliza uchunguzi na jarada liko kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Tunasubiri atupe majibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani.
Inachukua muda gani kuwafikisha mahakamani? Si wewe ndio una watu wa kupeleleza.
Sisi tumemaliza, tumelipeleka kwa wakili wa serikali ili naye atupe majibu.
Wahusika mmeshawashika?
Ndio, wako wawili, ndio
Wako wawili. Wako wapi?
wako nje kwa dhamana wakati tunasubiri.
Kwa nini nje ya dhamana hizi fedha zinachukuliwa hizi?
Bilioni 1.7 zimepotea, wananchi hawa wanakosa maji. Inawezekana wengine wanakunywa maji yenye magonjwa wamekufa. Huyu yuko kwa dhamana tu anatembea. Tuma watu sasa hivi ukamshike muweke ndani uanze kushughulikia nao hiyo. Tuma maaskari wako sasa hivi. Nataka sasa nawapa siku 7. Wewe wa PCCB, RPC na wengine wote wanaohusika, muhakikisha haya mnayamaliza. Kama ni kupelekwa mahakamani wapelekwe. Miezi miwili unapeleleza tu. Mambo ya ajabu sana. Msinifanye nichukue maamuzi ya ajabu.